Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu?
Salama kabisa.
Bwana, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko buheri wa afya, tuko Benjamin Mkapa muda huu, lakini tumeamka toka saa 11 alfajiri. Tumeamka, tumetembelea vipindi mbalimbali vya redio, vya televisheni leo kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki waje Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yetu ya taifa. Maana sisi tunazoea kusupport vilabu vyetu, lakini
Na mara zote tumekushuhudia ukiwa na uzi
nikivaa uzi wangu wa mnyama unyamani, lakini unaniona leo nimevaa uzi wangu wa national team, timu ya taifa langu. Uzalendo kwanza, nchi kwanza, mambo mengine baadaye.
Pengine kitu gani hasa ambacho kimekushawishi kutoka kule ambapo umetoka kuja hapa uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa?
Kilichonishawishi kwamba timu yetu ya taifa ishakuwa timu bora kwa sasa. Ligi yetu imekuwa bora, lakini ipo ya kupitia national team yetu. Sababu tulikuwa AFCON tulifika mwaka 80, hatukufika sana. Lakini mwisho wa siku katika misimu hii ya karibuni tumeingia mara mbili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba taifa letu linaendelea kwenye soka. Sasa kama linaendelea, kwa nini tuwe kinyonge? Ndio maana tukaamua kujiongeza mapema sana. Tumedamka saa 11 kwenye crew yetu, tukiwa na meneja wetu Bwana Kinyago Tabata, niko na mzee wa Fakti, niko na mzee wangu wa machupa hapa, tuko na mzee wa ungu saizi anajichora chora kidogo apendeze, ili mradi aje kutia maneno yake ya sumu hapa. Lakini yao yote tulidamka, tumetembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kilichotuhamasisha timu yetu tunaiona inaenda vizuri, alafu watu waliopewa kwenye benchi la ufundi nadhani tuna imani nao, wamepewa wazawa.
Lakini ukiachana na nyie, namba ya mashabiki hapa inaonekana kuwa ndogo sana. Pengine nafikiri hasa nini shida?
Namba ni ndogo, ndio maana hiyo sisi tumedamka saa 11, tumeacha shughuli zetu. Yaani leo tumefunika wenye business, tumefunika wenye kazi zao. Kesho inawezekana wakatimuliwa kwenye makampuni, lakini tunawaombea kwa mama. Kama kuna mtu anataka kumtimua mtu kwenye kampuni, basi mama atapita naye. Naamini lazima apite naye. Sasa mtu kama Kefa kaamua kutoka kwake Makete huko kuja kuishangilia timu ya taifa, leo utamwambia aje bwana wewe kazi ukirudi kesho basi. Huyu lazima support taifa kwanza. Mambo mengine yote leo amesimama. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya taifa. Na mechi imewekwa muda mzuri saa 1 jioni. Na maana hata kama wewe uko kwenye harakati zako nyingine, naamini mpaka muda huo utakuwa uko Benjamin Mkapa kuja kushuhudia burudani. Leo nikwambie kitu kimoja, wachezaji waliochaguliwa na ile benchi letu ambayo tunaliamini, hao ni wazawa. Hawa hawana sijui mimi nafanya kazi. Haangalie namna gani. Unajua makocha wengi tunawaleta wa kigeni, wale tukicheza na mataifa yao wanakaa kwenye mataifa yao. Yaani huko kazini wanajisaulisha, waifaa wanajizima data. Sasa tumewastukia. Sasa hivi nawaamini TFF pamoja na Wizara ya Michezo wameona jicho la mwewe, wageni wanatufelisha. Makocha lazima awe wazawa. Leo wamepewa nafasi wako wote watatu. Nadhani unaona wanachokifanya katika hizi mechi za karibuni. Naamini hawa kwa kutoka leo hii hapa Benjamin Mkapa, wale wa Ethiopia wale wamekula chache goli 8.
Pengine katika kikosi ambacho kimeitwa na bila shaka umekifuatilia na kukiona, wamekuwa wakifanya maandalizi takriban juma zima. Ni wachezaji gani ambao unaamini, ukiachana wachezaji wote ni wa timu ya taifa, lakini kuna nyota ambao bila shaka wewe ukiwaangalia unaamini hawa wataenda kuongeza kitu katika mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, mchezo muhimu kabisa?
Ya wachezaji ambao wameongezwa ambao walikuwa hawajawahi kuitwa national team kama Nurdin Balua kutoka Simba Sports hajawahi kuitwa national team lakini ameorozeshwa, yupo kwenye kikosi. Clement Mzize ashawahi kuitwa mara kadhaa kwenye national team. Naamini sasa hivi yeye anaenda kuchukua mikoba ya John Bocco moja kwa moja. Yaani yeye ndo anaenda kuchukua mikoba ya John Bocco, maana center forward yeye anaenda kuchukua mikoba ya John Bocco. Pia kuna Feisal, mtoto yule ambaye sasa hivi amechupukia kuwa mtoto bora sana. Yaani toka alipotoka Jangwani pa kudondokea pale viunga vile pale Chamazi pale, mtoto amekuwa mtamu, amekuwa mchalo, sasa hivi yuko bora kweli kweli wa moto. Naamini leo tutapata kitu. Leo tutapata kitu. Naamini kabisa hawa watoto waliowezeshwa kwenye kikosi ni watoto bora. Unajua mtu angekuwa anaangalia majina. Hapa kuna Msuva, kuna Samatta, sijui kuna Kapombe, kuna Muzamiru, hakuangalia majina ya makocha. Walichoangalia vijana ambao wameperform katika mechi hizi mbili za ligi kuu, wakaona hawa sio wanatufaa, wakawaleta kwenye kikosi. Naamini leo tutashuhudia burudani ya kutosha.
Kwa namna ambavyo unakiangalia kikosi cha timu ya taifa na wachezaji waliopo, unaiona nafasi ya timu ya taifa pengine sasa ni kufuzu mazima kwenda AFCON 2027 ambayo inatarajiwa kufanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Naamini hilo. Tutafuzu hii ya 25 na pia hii ya 27 ambayo waandaaji tutakuwa sisi Kenya na Uganda. Naamini kabisa kwamba lazima tutoboe. Yaani hizi AFCON mbili zote lazima tushiriki. Acha hiyo ya 27, hii pia lazima twende. Hatuwezi tukaikosa. Umeona kuna mchezaji hapa ambaye nadhani ataorodheshwa pengine hata kwenye mechi inayofuata, golikipa Aishi Salum Manula. Yule ndo Tanzania wani kwa sasa. Alitoka tu kwenye reli hapa karibuni kwa sababu alikuwa na mambo fulani ambayo hajakaa sawa kama mwanadamu, lakini namuona kwenye mechi aliyopewa nafasi pale Mwenge pale kwa ndugu zetu KMC alifanya kazi kubwa sana dhidi ya Al Hilal. Naamini mechi inayofuata ambayo tunaenda kucheza ugenini, naamini Manula anaweza kaorozeshwa kwenye kikosi kwa sababu timu ya taifa inahitaji pia Wakongo wawepo angalau pamoja, wale wengine hawapo, kama Samatta yuko kwenye majukumu yake huko mbele na Msuva nimesemekana yupo, atakuja kutoa ushauri. Nadhani yupo na kikosi anatoa ushauri pamoja aorozeshwa kwenye kikosi. Wale wamekuwa wazee wa kutoa ushauri kama wazee wa busara, washafanya yao makubwa kwenye timu hii ya taifa. Wawaachie vijana saizi, ni muda wao wa kufanya makubwa.
Bwana kaka mzee wa fact, tunataka kusikia neno lako.
Mimi short and clear kwa sababu nikianza kuzungumza hapa labda nikuulize kama beti zipo full charge labda, lakini kama zipo low, cha msingi kwa ufupi, short and clear, timu ya taifa ya Tanzania itakuwa ndo timu ya kwanza kutinga hatua Kutinga kwenda AFCON 2025 kwa sababu tuko vizuri. Wameniconvince kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaikatia tamaa timu ya taifa, lakini wameniconvince kwa sababu wameenda Zambia, wamemfunga timu ambayo ilikuwa ndio bingwa wa AFCON mwaka 2012. Si kwa bahati mbaya, wale watu wana watu wanachezea Leicester City huko Ulaya, lakini sisi tulienda pale pale nyumbani kwao tukashinda. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa inaonekana pana timu. Ndio maana leo nimeamua kuacha kazi zangu na Sole Boss huko unakonisikia, nimekuja hapa Benjamin Mkapa kumsupport Mheshimiwa Mama Samia kuhakikisha leo hizo goli 5, wanasema milioni 5, si ndivyo? Kwa milioni 5 mara 5 ni milioni 20 ngapi? 25.
25. Wewe umeacha kazi kwamba lolote linalotokea,
Lazima nimeacha kazi boss, kama mtu anifukuza kazi wala Mungu atajalia wepesi, kwa sababu nipo natetea taifa langu.
na wanasema usichezea chezea mshahara, usichezee ile kazi, lakini wewe umeamua kuanza kuchezea kazi.
Sisi mimi leo nimeamua kwamba bosi, kama utanifukuza kazi kwa sababu ya kuja kuangalia timu ya taifa ya Tanzania, Mungu anakuona, kwa sababu anasema hili taifa ni taifa teule la Mwenyezi Mungu ambalo amekabidhiwa Mama Samia kuliongoza. Nimekuja hapa nimeacha kazi na uhakika 100% leo hapa tunakuja kupata pointi ngapi? Pointi 3. Tunasema hivi, umwana fuite sande salauya.
Bwana, nikushukuru sana.
Kefa Chengula, tunashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.